Haswa kwa wazazi wao ambao wamewapoteza watoto wao, makiwa kwa jamaa na marafiki. Zaidi ya wanafunzi 80 wa shule wamekamatwa katika mtaa wa Burumba mjini Busia wakijivinjari kwa vileo na dansi bila kuzingatia kanuni za kuzuia maambukizi ya korona. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Matayos Joseph Onyango, wasichana hao wa kati ya miaka 10 hadi 20 walikuwa wamejifungia katika nyumba moja ambao mmiliki wake yuko Uganda. Majirani waliwajuza maafisa wa polisi baada ya wanafunzi hao kucheza ngoma kwa kelele zilizowasumbua kabla ya polisi kujionea na kuwakamata. Zaidi ya wanafunzi wenzao 100 wamedaiwa kukimbia, huku Onyango akiwaonya wazazi dhidi ya kutochukua majukumu ya ulezi hususan kipindi hiki cha maambukizi ya virusi vya korona. Wanafunzi hao watapelekwa karantini ya lazima.
A crowd of young people who are dancing and making merry. Some of them managed to escape upon seeing the officers. However, 82 of them were arrested. Their ages range between 10 and 20. They were taken to Busia police station. As of now, we are taking them for quarantine for 14 days. After that, their fate would be decided after the 14 days. We are also not going to leave the parents to get away with it so easily. They must explain to our satisfaction the level of responsibility when it comes to taking care of their children.